Baada ya kauli ya Baba Levo kwamba Harmonize asikubali tena kufanya show Marekani pindi atakapoitwa, watu wengi walichukulia tofauti na kiuhalisia wengi walihisi design kama jamaa anamkunjia hivi na anamuonea Harmonize kwa sababu muda mwingi amekuwa akizungumza mambo yake, lakini leo ameamua kunyoosha maelezo kwamba hakuwa na neno na nia mbaya kwa Harmonize kwa sababu mapromota wengi huwa wanatumia jina lake na kumharibia brand, hivyo asijali pesa tu anayompa, lakini pia alinde brand yake. Lakini akaongeza kwamba twende mbele turudi nyuma, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanapambana sana katika nchi hii kuitangaza nchi, lakini pia na kupambana kulinda jina lake. Hivyo niliposti ile ili kuwaonyesha watu kwamba ifikia wakati watambue namna ambavyo wasanii wanapambana usiku na mchana katika kutengeneza majina yao na si kuendelea kuwasema tu na kuwaumiza bila kutambua ni kwa kiasi gani wao pia wametumia nguvu kani kutengeneza majina hayo. Ili siku ukimwona Harmonize anakula bata usimjaji sana, badala yake tambua hustling na struggle alizozipitia kabla hajafikia pale alipofikia. Mimi nisiongee sana, Baba Levo huyu hapa, sikia alichokinyosha. Una maoni gani juu ya hiki atakachokizungumza? Hacha pale mwishoni kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, ukimwambia kama anataka kutuma maoni ama ushauri atumie katika namba yetu ya WhatsApp ambayo inapatikana Instagram. To follow Instagram andika Hatua TV, kwenye biography utakutana namba ambayo unaweza ukachati na sisi moja kwa moja kupitia WhatsApp. Maoni yako ni muhimu zaidi na tunayahitaji kupita kawaida. Twende sambamba tumsikilize Baba Levo akifunguka kwa urefu zaidi leo hii baada ya kuulizwa juu ya maana ama alimaanisha nini kuposti show ya Harmonize ambayo hakujaza sana. Huyo hapa Baba Levo, B Levo fundi majumba.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa kujua, wanatakiwa kuona namna ambavyo msanii ana struggle kutengeneza jina lake, wanatakiwa kuona namna ambavyo msanii anakutana na magumu ili baadaye Harmonize akija kukaa akaa anakula raha zake, wasianze kuona kama huyo ametoka amepenetrate kirahisi rahisi. Unaenda Marekani kama vile show inakuwa haijajaa, unafanya kazi, ni mazingira magumu, au sio bwana? So tumezoea kuonesha upande wa raha tu, ni vyema tuwaoneshe wasanii wanavyo struggle namna ya kuweza kutengeneza legacy, kutengeneza nafasi kimataifa. So that why nikapeleka video ya design hile. So kwa upande wangu mimi naamini kwamba Harmonize ni msanii mzuri na anajitahidi kwa namna yoyote aweze kupenya kimataifa, hata kama inagoma. Kitu pekee nachoweza kumshauri kwa sasa hivi, akisaini mkataba wa show Marekani au Uingereza au Ujerumani, aweke sharti katika mkataba, aweke sharti kwamba sintofanya performance kama watu watakuwa chini ya 400. Hii itawafanya mapromota wafanye promotion kwa nguvu, wapush ili kuhakikisha wana make ile level ambayo msanii ameitaka. Lakini kama utachukua tu hela afu uachie wafanye wanavyofanya wenyewe, hawatafanya promotion ya hivyo wanavyofanya. Kwa mwisho wa siku wewe ndio utakuwa unaenda kule unapigia show watu ambao hawajajaa. Weka sharti kwenye mkataba, watu wakiwa chini ya 400 sito perform, inabidi warudishie watu hela zao. Kwa promoter atajua either atoe complimentary kwa watu 400 kwanza and then ndio biashara iendelee au la. So that is, wenzetu wa Nigeria ni wengi kule, umeona bana. Wenyewe wanajaa kutokana na wingi wao waliopo huko nje. Sisi ukusanye Marekani yote, Watanzania au Wakenya na Warundi na Wakongo ambao ndio wanajaa kwenye show zetu, kusanya Marekani yote hatufiki 10,000. Umeelewa vizuri? Na katika hao ambao hatufiki 10,000 wapo 3,571 hawataki kusikia mambo ya muziki wa Bongo Flava wala hawataki kusikia huo utoto. Wapo 1,700 ni watoto wadogo hawaruhusiwi kuingia kwenye maklabu. Kwa hiyo ukipiga hesabu unagundua wateja wako Marekani nzima wako 2,613. Umeelewa vizuri? So kama usipoweka na hiyo ni Marekani yote, ina maana tafsiri yake ni bara la Marekani. Sasa ukifanya show Bongo uwe na magari yanatoa watu Burundi, Kongo, Kenya, wapi yanaleta hapa kuja kukuangalia wewe, kwa sababu ndio jinsi ilivyo. So waweke masharti, nawaambia wasanii na washauri, wekeni masharti kwenye mikataba yenu.
Umeona bana, mimi nadhani Diamond Platnumz hilo analijua. Diamond kwa sasa hawezi kuperform kama promoter umefanya promotion ya ujinga ujinga ukategemea kwamba ataenda atafika ataimbia watu 17 kama inavyotokea kwa watu wengine. Akikuta hakuna, kwa sababu yeye atatuma timu yake itaenda ukumbini, hakuna watu ambao target ilivyofikia, anageuza ndege anarudi Dar es Salaam kuendelea na maisha yake mengine. Moja kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa kujua, wanatakiwa kuona namna ambavyo msanii ana struggle kutengeneza jina lake, wanatakiwa kuona namna ambavyo msanii anakutana na magumu, ili baadaye Harmonize akija kukaa akaa anakula raha zake, wasianze kuona kama huyo ametoka amepenetrate kirahisi rahisi. Unaenda Marekani kama vile.
Ili siku wakiona Harmonize anakaa anaanza kula raha zake, wasione kama amepenetrate kirahisi rahisi. Kauli moja kubwa sana ambayo mwamba bwana official Baba Levo ameitoa. Ni wazi kwamba kuna changamoto nyingi ambazo kwa namna moja ama nyingine wasanii wetu wamekuwa wakizipitia, hasa wanapokuwa nje ya nchi ya Tanzania, wanapoenda kikazi kwa ajili ya shows. Lakini hii yote inakuja kuonyesha ni kwa kiasi gani wanathaminika katika maeneo hayo, lakini wasikubali kushusha ile brand yao kwa kukubali kufanya show ili mradi wamefanya show. Na moja kati ya kitu ambacho amekiongea ni very logical bwana Baba Levo, ni kwamba haijalishi wanakulipa kiasi gani, lakini kuna umuhimu pia na wewe kulinda ama kuheshimu ile brand yako. Kwamba unaweza ukawa tu na vigezo vyako kwamba asipofikisha kiwango fulani cha watu ambao mimi nawahitaji kwenye show yangu, basi siwezi kuperform na pesa haiwezi kurudi, kwa sababu mikataba mingi saizi inaenda kwa makaratasi na ushahidi unakuwepo, watu wana wanasheria wao ambao kwa namna moja ama nyingine wanahakikisha kazi zao zinanyooka na wala hazifanyiwi michezo michezo wala mizaha ya aina yoyote ile. Binafsi naweza nikampongeza Baba Levo kwa kitu alichokifanya, na ameweka wazi kabisa kwamba miongoni mwa wasanii tulio nao wanaopambana, basi you'll never, hauwezi ukamchukulia easy Harmonize, kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao wanapush na wanahakikisha muziki wetu unaenda mbali zaidi. Yawezekana ukawa na maoni zaidi ama una jambo zaidi la kumweleza ama kuchangia juu ya kauli hii ya Baba Levo, lakini ukumbuke kwamba alianza kwa kuposti Insta story, baadaye akaja akaposti kwenye official posti zake, ina maana ikawa ni official feed ambayo yeye ameiweka akimaanisha, na alimpongeza kabisa Harmonize kwamba sometimes nampongeza Harmonize kwa sababu kwanza amepiga show maeneo ambayo wengine hata hatujawahi kupiga na wala hatujawahi kuitwa. So ni ishara kwamba anajitahidi kupush na anahakikisha mziki wake unafika maeneo ambayo kwa namna moja ama nyingine unahitajika. Kwa maoni zaidi unaweza ukatufuata Instagram Hatua TV, na pale juu na namba zetu biography, ukatujulisha ni kipi ambacho unaweza ukashauri zaidi ama una kipi cha kumueleza Harmonize pamoja na Baba Levo. Wale waliokuwa wanamuita ni chawa upande mmoja tu, futeni hicho kitu kabisa. Huyu ni msanii ambaye na yeye wakati mwingine anatambua na kuthamini thamani ya wasanii wenzie, kwa sababu hili linalotokea kwa msanii huyu leo, you never know, maybe kesho likaja kwa upande wako. Maoni zaidi, Hatua TV with you everywhere.